Tuziangalie baadhi ya tabia za madada wa Kikongomani waliokuja hapa Marekani na Afrika nzima zinazowafanya vijana waseme pesa wanazotumia kuoa ni pesa nyingi. Unajua kuoa bana ni kitu cha baraka sasa, na ni kitu ambacho kinaleta vitu vingi sana. Ukioa unaweza ukafanikiwa, unaweza ukapata hela, unaweza ukajenga familia ambayo ina mafanikio mengi sana. Lakini unaangalia, je, hawa madada kitu gani hasa kinachowasumbua? Kwanza hawa madada wa Kikongomani ni wavivu, yani hawapendi kazi. Hawa madada ukishawapeleka high school wanaanza kusoma, wao huwa wanajihusisha na kusema bado nasoma, bado nasoma. Hata kama amemaliza shule ataendelea kukaa nyumbani kutafuta njia za kuendelea na kusoma, huku akikimbia kufanya kazi. Hata kupata hizo nafasi za kusema eti amesoma apate kazi nzuri inakuwa ni ngumu, kwa sababu hawa watu simu zinawasumbua. Yaani masista au madada zetu ambao wamekuja hapa Marekani wanakuwa wanajihusisha na simu sana. Mtu anaweza akawa anapika, mwanamke kama tunavyojua, kama ni dada kule Maafrika walikuwa wanapiga kazi kabisa. Mtu anaenda huko mashambani, mtu anaenda huko kukata kuni, mtu anarudi nyumbani anaenda kuchota maji. Yaani madada kule kempo au kule Afrika walikuwa busy, lakini sasa hivi madada au madada zetu wamekuwa busy na simu, wanaanza kuangalia mambo ya mitandaoni. Na sasa hivi mitandao inawafundisha jinsi ya kuishi, na tunavyojua maisha ya mtandaoni huwa sio maisha ya kawaida. Kuna watu wanakuja mtandaoni wapo hivi, ni warembo, hawana matatizo kwenye maisha yao, kumbe kwenye maisha ya kawaida kuna mambo mengi ambayo yanayopitikana. Mimi nafikiri hawa madada inabidi wajiangalie. Yani mwanamke kama mwanamke, mtu huwa anasifiwa kazi, heshima, adabu na kujihusisha na yale mambo ya kike. So mtu hajakatazwa kutumia simu au kwenda kwenye mitandao ya kijamii, lakini jinsi wanavyoitumia, wengine wanaenda TikTok, wengine wapo Instagram, wengine mpaka wanaenda live, wanapoteza masaa huko baada ya kutoka shule au baada ya kufanya zile shughuli ambazo wanazozipenda kama kwenda nje, kwenda out. Yani msichana kama msichana hapa Marekani siye mtu ambaye anajiheshimu, anajistiri, ambapo mtu ambaye amekuja kuoa angalie quality za mwanamke ambazo anaweza akaoa, anaweza akaangalia ili aoe mwanamke ambaye hata kama akilipa hizo pesa zije zifanye kuwa hizo hela zozitoa ni pesa ambazo zilienda sehemu nzuri. So